Ambao hamkuweza kushiriki hafla hii, muendelee kuunga mkono jitihada zinazofanywa na serikali yetu katika kuimarisha sekta ya elimu kwa kushiriki kikamilifu kuhamasisha na kuchangia huduma ya chakula shuleni. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia itaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa wadau wa maendeleo na mashirika yasiyo ya kiserikali ili kuwezesha upatikanaji wa huduma hiyo muhimu. Ndugu washiriki, napenda kutumia fursa hii kwa namna ya kipekee kuishukuru Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kuendelea kusimamia utekelezaji wa nyaraka mbalimbali zinazotolewa na Wizara ya Elimu. Nimeelezwa kuwa tayari Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na shirika la WFP imeandaa mpango wa utekelezaji wa mwongozo tajwa ili kuwezesha utekelezaji fanisi wa afua za lishe shuleni. Mpango huo ambao ulizinduliwa mwezi Novemba mwaka jana utatumiwa na wadau wa lishe katika kuhamasisha. Ndugu washiriki, kauli mbiu ya maadhimisho haya mwaka huu inasema uwekezaji katika huduma ya chakula na lishe shuleni huchangia matokeo bora ya kielimu. Pamoja na jitihada za serikali katika kuboresha mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji, bado upatikanaji wa matokeo mazuri ya elimu hutegemea afya alionayo mwanafunzi. Sera ya Elimu na Mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 inafafanua kuhusu serikali kushirikiana na wadau ili kuhakikisha upatikanaji wa huduma muhimu katika shule na vyuo ikiwemo huduma ya chakula, maji safi na salama na upatikanaji wa huduma ya afya kwa mwanafunzi. Kwa kuzingatia umuhimu wa huduma ya chakula na lishe shuleni, mwezi Oktoba mwaka 2021 Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ilizindua mwongozo wa kitaifa wa utoaji wa huduma ya chakula na lishe kwa wanafunzi wa elimu msingi. Lengo ni kuweka utaratibu ambao utawezesha wanafunzi kupata huduma hiyo muhimu kwa kushirikiana na wazazi, kwa kushirikisha wazazi au walezi na jamii kwa ujumla. Ndugu washiriki, waraka wa elimu namba 3 wa mwaka 2016 unahusu utekelezaji wa elimu bila ada na umeainisha majukumu ya kila mdau wakiwemo wazazi. Serikali imebeba jukumu kubwa la kutoa elimu bila ada ili kuwezesha watoto wa Kitanzania kupata elimu bila kuacha mtoto